Bwana, hii juzi nilizungumza hapa na leo naendelea tena. Bwana, bado wachezaji wamegoma. Bado wachezaji, unajua licha ya mashindano ya kimataifa kuwa ndio imefanya watu wapumzike, si ndio? Kuna break hapa eh? Kwa timu nyingi hazijakubali kuvunja kambi. Timu nyingi zinaendelea na kambi.
Na kambi.
Yes. Sasa kuna klabu nilizungumza hapa inamilikiwa na mtu mzito mzito, yes no doubt, mkubwa mkubwa, lakini hiyo klabu ilikuja kucheza mechi da hapa, ilicheza mechi da hapa. Sasa hivyo kufika tu hapa da tu mba, watu wakatawanyika. Kutawanyika, wakatumiwa barua, maana kuna barua nyingine, kuna messages siku hizi jua kuna magrupu ya WhatsApp, wakatumiwa bana, rejeeni kambini. Watu wamegoma kurejea kambini kwa sababu wanasaumu mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu hawajalipa.
Yani mishahara, yes no doubt.
Hawajalipwa nini? Mishahara. Mishahara.
Yes, wanasaumu.
Usipolipwa miezi mitatu automatically
Yes.
Timu ya tajiri.
si breach of contract.
Na kwamba vipi? Wanasaumu mwezi wa tatu. Sasa mimi nikabidi nifuatilie.
Miezi mitatu kuna zile hela za sponsorship ambazo zinatakiwa zinatoa mshahara kila mwezi.
Sasa watajua wenyewe, unajua sometimes ile watu unajua wanaingiza katika sehemu zingine. Yes.
Maanake kama ukiingiza kwenye sehemu nyingine, walikuwa maelezo walikuwa anasema kwamba itabidi uwasilishe hati safi ili upewe mwezi unaofuata.
Kwani ile ni nzima? Ile sio nzima, ile unapewa, yani unasaidiwa nguvu.
Sasa Momo, tuseme hiyo timu itakuwa ni kubwa kiasi gani ambayo milioni 40 haitoshi mshahara?
Alafu na yeye uongeze mfano. Hiyo timu, hiyo timu inawamba.
Timu inawamba.
Hiyo timu nzito. Hiyo timu nzito.
Sasa kama timu ilikuwa inawamba, maana yake mtu ana pesa.
Lakini nilivyosikia nikasikia kwamba anayesemekana kidogo anaitetea nguvu ya timu naye kuna upande sasa hivi ameegemea. Yes, kuna upande na kidogo ameegemea kwa sababu kwa maslahi yake mwenyewe.
Hiyo timu ina Brazil.
Hiyo timu haina Brazil ila inawamba, watu wapo. Kuna upande ameegemea huo upande. Mwenyewe anaamini upande unaweza kumsaidia katika mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo ameziba ufa nyumba ya jirani, nyumba yake huku inataka kuteketea. Kwa vijana wamesema haturejei mpaka tuone at least tunaweza kupata huo.
Ngoja kwanza, ngoja. Kuna kodi fulani nataka kuifungua.
Kodi ya leo hiyo ni nani tough game, sababu kodi nikisema nilegezee naweza mkanikosa ndugu yenu.
Walikuja mjini hapa hivi karibuni. Hivi karibuni.
Kocha bwana. Mjini mbona kuja watu wengi mjini.
Ndio nasema wamekuja mjini hivi karibuni.
Yes, wamekuja karibu na wamekitifua sana hapa mjini.
Ah, basi shaijua tayari.
Wamekitifua sana. Wamekitifua na wakaondoka zao. Sasa hii mechi kuisha tu watu wakamwambia rejeeni kidogo mkapashe misuli moto hiyo kurejea.
Siku ile mlipoanzia Wasafi Festival.
Wapi? Yaani unasema Mwanza? Sababu huko ndo tumetambulisha majina Mwanza huko. Yes, no doubt. Nyegezi huko. Kwa hiyo bwana, vijana mpaka wa nyumbani wale pia. Wani wa nyumbani yani ambao kwamba klabu ya hapa kwake hapa pia nao wamegoma.
Ha?
Yani mtu afu kwa majeuri sasa wanaamka asubuhi wanakatiza klabu wao waenda kununua vitumbua. Yaani namna hiyo ni kwamba uniambie kitu. Hatari. Mishahara hiyo.
Bana, maana hiyo timu hiyo.
Na mishahara ujue inavunja mikataba.
Yes, ila sasa kwa bahati mbaya kwa wale wachezaji ni ngumu kuvunja, na kuna dirisha dogo linakuja unajua.
Kwa nini? Ugumu uko wapi? Ugumu uko wapi?
Wenyewe wanataka klabu wale. Wenyewe wanataka klabu wacheze. Mtu akavunja mkataba hawajui mambo hayo sio. Ila tu wameweka kutoka mgomo ndani yake.
Tupeni jamani, Ali Jojo.
Bana tupeni hata nusu jamani. Watu kwa elewi mtu tena kuna umetia kamba afu namba wife. Inshallah wiki ijayo.
Kapteni wao wa zamani si ndo alitoka kuoa hapa mwaka huu tu sijui.
Wataweza kuelewa. Kocha anataka kuomba. Nishakwambia usitake mimi kodi ilegee, mimi nikabata wakati mgumu.
Kapteni akatumia elimu yake akaajiriwe bwana. Kapteni akatumia elimu tu akaingia zake ofisini.
Oho.
Sasa kama mantiki ndio itakuwa ndio hiyo.
Kwani kapteni wa Yanga kasoma?
Afu oya. Hem ngoja. Kapteni si tuna uaba ujue kule kwa Katwila.
Wala basi mimi ndugu yangu nimemaliza.
Hem njoo utupe vitu vyako hivi.
Maana ni ngumu kuwapata hao.
Alafu mwanangu kapteni wao wa zamani akija kwenu pale ataweka.
Si ndio nakwambia kwa Katwila kwa hali yetu na namna gani vipi njoo.
Au ni ngumu kuwapata hao kwa sababu moja ya mkataba pia.
We ngumu.
Kwa hiyo kipengele.
Kipengele.
Muulize Edo.
Nasemaje?
Au watoi labda waamue wenyewe kukuacha. Yes, no doubt.
Edo alihangaika mwanangu, na kuna kipindi yule kiungo wao kwa kiungo wao.
Never huwezi.
Mtakatifu.
Sana wewe vipi basi?
Sema
We nayo unafungua kodi.
hiyo unaosemea wewe ilikutana na nani kule?
Na nani?
Wenyewe wakina nani?
Nani alimchukua?
Si wenye mpira wao?
Walimchukua nani?
Hujui?
Sema huyo mtu, masikia huyo mtu na huyo mtu Huyu mtu yuko vizuri.
Wenye mpira wao wamemchukua nani?
Nashangaa si kwa nini, sababu nakumbuka kuna kipindi fulani timu yake ilipata matokeo mabaya mabaya. Akaona mambo magumu kabisa, bwana mkubwa na huku bwana kuna mambo tunafanyia sio mazuri. Sasa basi akasema haina shida. Yeye akapita tu pale
Kusalimia.
kwenye makao yenyewe pale.
Kusalimia tu.
Kupita hajakuta.
Akaacha ujumbe.
Akaja tu amwambia bana,
Nimekupita kuwasalimia.
Nimepita.
mimi nimepita kusalimia. Basi alivyokuja akabana alipita fulani, akajua akashajua kwa nini kapita. Walishinda mechi 5 mfululizo.
Haiwezekani.